What's up everyone? Leo tutaenda kuangalia kitu kinachoitwa forex. Tutajifunza forex, tutaangalia na gharama za kujifunza forex na vitu mbalimbali ambavyo vinazunguka biashara ya forex. Watu wengi mmekuwa mkisikia mtandaoni, mmesikia watu wakisema forex, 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 lakini mmekuwa mkijiuliza maswali mengi sana. Forex ni kitu gani? Forex ni nini? So kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, naenda kukufundisha forex ni nini na nitakuelekeza namna ya kuanza ili nawe uweze kuanza kutengeneza faida. Lakini kabla ya yote, nipende kukutahadharisha tu kwamba forex ni biashara ya pesa nyingi sana. Lakini pia hivyo hivyo kama ni biashara ya pesa nyingi sana, pia ni biashara ambayo unaweza ukapoteza pesa nyingi sana kama usiposikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho. Kwanza kabisa hakikisha umesubscribe, umelike na umeshare video hii kwa watu wengi ili watu wengi wapate kujua fursa hii ya forex. Kitu kubwa ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo nitakapokuwa nimeupload. Lakini pia kupitia wewe kusubscribe kunanitia mimi nguvu na moyo zaidi wa kuendelea kuupload au kuweka video hizi za bure za kuelimisha na kufundisha ili vijana wengi waweze kupata fursa. So chukua dakika moja, chukua sekunde kadhaa za kuweza kusubscribe hapo chini ili tuweze kuendelea. Okay, I hope tayari umesha subscribe na umelike na umecomment na umeshare video hii. So bila kupoteza muda guys, nataka video hii iwe fupi sana na maelezo yaeleweke kwa ufupi ili tusipotezeane muda. So kitu cha kwanza kabisa tutakuwa tuna part kama tatu za kujifunza katika video hii. Tutakuwa tuna part 1, ambapo part 1 tutaweza kujifunza maswali na majibu. Lakini pia tutakuwa na part 2. Part 2 tutajifunza bei za kozi za kuweza kuanza kujifunza forex ili uweze kufanya forex biashara. Lakini pia tutakuwa na kitu na part 3 ambayo inaitwa how to connect. Hapa nitakuelezea namna gani ambavyo unaweza ukanipata mimi. Nitaacha namba yangu ya simu, nitakuachia social media zangu na kila kitu ili uweze kuwasiliana na mimi. So kila sehemu ni ya muhimu sana. Kila sehemu ni ya muhimu sana. So hakikisha unaangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, usiskip sehemu hata moja. Watu wengi wananitafuta wanakuwa na maswali mengi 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 mengi. Sasa nimeandaa video hii ili ijibu kila swali na mtu ajue anaanzia wapi. So angalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Usije ukapata link hii ukaskip uangalia video hii ukaja kunitafuta ukaanza kuniuliza maswali. Sitokujibu. Yaani sitokujibu kabisa. Nifuate mimi ukiwa unahitaji kusoma. So tazama video hii ili uweze kujibiwa maswali yote ambayo unajiuliza kila siku. So tunaanza na part 1. Katika part 1 tutaweza kujua forex ni nini. Tutaweza kujua na maswali baadhi ambayo yapo sana kwenye watu wengi wanajiuliza kwenye hii industry ya forex na iweze kukusaidia wewe kuanza. So basically forex ni nini? Forex ni biashara ya kubadilisha fedha. Forex kama forex ni biashara ya kubadilisha fedha. Inaitwa foreign exchange. Kirefu chake ni foreign exchange. So biashara ni biashara ya mtandaoni kama biashara zingine. Biashara ya forex inahusisha ubadilishaji wa fedha, kwa maana ya kwamba mtu kutoka nchi moja anabadilisha fedha ya nchi nyingine. Kwa mfano, unabadilisha fedha ya Kimarekani na fedha ya Tanzania. Hiyo ndiyo concept kubwa ya biashara ya forex. Sasa ina concept nyingi sana biashara hii. Nikisema nielezee kila kitu hapa, video hii itakuwa ndefu afu haitoeleweka. Sisi tumeona. So kwa sasa hivi unatakiwa uelewe tu kwamba forex ni biashara ya ubadilishaji wa fedha. Kwa mfano, mtu leo hii anaweza akaenda kununua dola afu kesho akaiuza akapata faida. Kwa sababu unanunua dola kwa bei ya chini, kesho unaenda kuiuza dola ikipanda. Huo ni mfano mdogo sana na ambao upo katika maisha yetu ya kila siku. So mpaka kama hapo hujaelewa na hujui forex ni nini, sio lazima uelewe sasa hivi. Usitumie energy kubwa kutaka kuelewa biashara ya forex sasa hivi, kwa sababu tumeandaa kozi ambazo zipo na zinakusubiri wewe. Si umenielewa? So usije ukapanic sasa hivi ukataka kuelewa forex kwa haraka ndani ya dakika moja, itakuchanganya. Ni biashara ambayo ina pesa nyingi, lakini unatakiwa utulize akili, utulize akili kuisoma na kuielewa, utapata pesa. Sijui umenielewa? So sasa hivi elewa tu kwamba forex ni kitu kama hicho, ni biashara ya kubadilisha fedha. So katika kubadilisha fedha ndipo ambapo tunapata faida. So mtu mwingine anaweza kujiuliza kwa nini sasa tunasubiri mpaka dola ipande sijui ndio? Hapana. Forex unatengeneza faida kila dakika, kila saa na kila wiki na kila siku. Sijui umenielewa? Kwa kwenye forex tunatengeneza faida kila dakika na kila saa. So tunabadilisha fedha za nchi mbalimbali kila dakika, kila saa na tunapata faida. So ni biashara ambayo inakuhitaji wewe uwe na simu na mtandao, unaweza kutengeneza pesa kupitia forex. So hiyo ni definition fupi ya forex na hiyo ndio maana fupi ya forex. So kama unaiwishi kuifanya biashara ya forex, kaa hapo, sikiliza na uendelee kupata madini haya. So kipengele cha pili nasema nani anafaa kufanya biashara ya forex? Nimekuwa nikipokea maswali mengi sana watu wakiniuliza, bro, mimi nimesoma, sijui nimeishia darasa la ngapi, sijui nimeishia form ngapi, sijui mimi nina familia, nitafanya biashara hii, sijui mimi sikuenda chuo, nitaweza kufanya biashara hii. Biashara ya forex anafanya mtu yoyote. Biashara ya forex anafanya mtu yoyote ambaye anajua kusoma na kuandika.
Kwa sababu kuna watu ambao hawajui Kiingereza. Sio lazima ujue Kiingereza kwa sababu kozi zetu sisi tuna kozi za Kiswahili na za Kiingereza. So unaweza ukaamua kuchukua kozi za Kiswahili ukasoma na ukaelewa biashara ya forex na ukaifanya, kwa sababu na watu ambao pia walikuja na tatizo hilo hilo, walisema kwamba sisi hatujui Kiingereza bro, lakini waliweza kusoma na mpaka sasa hivi wanatengeneza faida kupitia biashara ya forex. So biashara ya forex inafanya mtu yeyote yule ambaye anajua kusoma na kuandika, lakini pia mtu huyu anatakiwa awe na kifaa ambacho ni cha internet, kwa maana ya simu au laptop, na connectivity ya mtandao, bando. Sisi tumeelewana. Ukiwa na hivyo vitu pia unaweza kufanya biashara ya forex na ukaanza. So swali lingine ambalo unapokea maswali mengi ni kwamba ni faida kiasi gani ambayo ipo kwenye biashara ya forex. Mtu anauliza katika biashara ya forex naweza kupata faida kiasi gani? Kwenye biashara ya forex hakuna limit, hakuna kikomo cha faida ambayo unaweza kupata. Kwenye biashara ya forex unaweza kutengeneza milioni 100, unaweza kutengeneza milioni 50, unaweza kutengeneza 10,000, unaweza kutengeneza 100,000 kulingana na mtaji wako ambao umeingia nao sokoni, lakini pia na userious ambao ulionao wewe katika kujifunza. Ndio maana tunasisitiza sana watu wasome biashara ya forex. Biashara ya forex ni tofauti na biashara nyingine zote. Kwa mfano leo hii unaweza kumwona mtu mtandaoni anatamba na magari mazuri nini, ukamtafuta akakwambia tuma 50,000 sijui nikuunganishe na mzee mmoja sijui na nini na nini. Hiyo sio forex. Forex ukishanitafuta mimi au mtu yoyote yule ambaye anafundisha forex au anafanya biashara ya forex, kitu kikubwa ambacho atakachokuambia, atakwambia kwamba ujifunze biashara ya forex. So biashara ya forex ni biashara ambayo ni ya uwazi. Huku unasoma kwanza. Sio, umenielewa? Sio zile biashara ambazo utasema kwamba unajijua leo kesho unaweka hela eti utengeneze faida. No. Huku unasoma kwanza, utaisoma biashara ya forex. Ukishamaliza kuisoma utaweza kuifanya na upate faida. So huku ni process. So faida kiasi gani ambayo ipo kwenye biashara ya forex inategemeana na level ya wewe ulivyosoma, umesoma vitu gani, umeelewa nini na umejifunza kutoka kwa wapi, umejifunza kwa nani. Si umeelewa? So biashara ya forex ipo hivyo. Faida ya forex ni nyingi. Kuna watu wanatengeneza hadi milioni 10 kwa mwezi, milioni 20 kwa mwezi, milioni 30 kwa mwezi, hadi milioni 100 kwa mwezi. Kuna wakati tunatengeneza milioni 4 kwa wiki, milioni 5 kwa wiki. So ni biashara ambayo ina pesa nyingi sana, ila kikubwa uisome na uwe na mtaji. Okay, tunaenda kwenye swali la 4. Mtaji wa kwanza forex ni mtaji gani? Basically mtaji wa kwanza forex huwa tunaanzia dola 10 hadi bila kikomo. Ni kuanzia dola 10 bila kikomo, yani mpaka kuendelea huko. Kwa hiyo dola 10 kama 24,000. Kwa ukiona na 24,000 unaweza ukaanza kufanya biashara ya forex na ukaanza kutengeneza faida. Lakini tuwaga tuna recommend sana, tunawashauri watu sana waanze na dola 100. Dola 100 ni mtaji ambao utaanza na kuanza kutengeneza faida kubwa. Unaweza kutengeneza 100,000 kwa wiki, I mean 100,000 kwa siku, 50,000 kwa siku, 500,000 kwa wiki kwa mtaji wa dola 100. Dola 100 kama 240,000. Kumbuka hapa tunazungumzia faida, tuzungumzii total hela ambayo utakayoipata. Kwa ukianza na dola 100 ambayo 250,000 unaweza kutengeneza 400,000 kwa wiki kama faida 500,000 hapo hadi au zaidi. Ni kutokana na ujuzi ambao ulionao na ujuzi ambao ulioupata. So kitu kikubwa ni kuwekeza kwanza kwenye ujuzi. Ni biashara ambayo inalipa sana. So vijana wengi nawashauri wafanye biashara ya forex kwa sababu ni biashara ambayo hulipi kodi, lakini pia huhitaji kuwa na frame ili kuanza. Ni mtaji na simu yako tu. Ni mtaji na simu yako tu, na ni biashara ambayo inakupa pesa ya haraka tofauti na biashara zingine zote. So muda wa kujifunza forex ni upi? Pia ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa na watu wengi. Muda wa kujifunza forex bro, sister, ni wewe mwenyewe na jinsi ambavyo ulivyojipanga. Kwa mfano, sisi tayari kozi zetu zimesharekodiwa, ni video course kama hii zimesharekodiwa, zinakuelekeza ufanye nini, ufanye nini. So ukishalipia course, wewe ndio utakayechagua muda wa kujifunza. Kama utachagua kujifunza kwa wiki, kama utachagua kujifunza kwa mwezi, kama utachagua kujifunza kwa miezi miwili, ni wewe na muda wako, kwa sababu course tayari isharekodiwa. Kwa hiyo ni wewe na juhudi zako kusoma video moja baada ya nyingine na spidi yako na uelewa wako. So muda wa kujifunza forex hauko fixed. So ni wewe na uelewa wako. Lakini pia kitu kingine ambacho natakiwa kielewe ni kwamba tunaingia kwenye kipengele cha course price, bei za kozi. Sisi tumeona tunaingia kwenye kipengele cha bei za kozi, bei za kozi. Lakini nikukumbushe guys, kama hujasubscribe mpaka sasa hivi, hakikisha umesubscribe katika channel hii, kwa sababu channel hii si posti tu masuala ya forex, na posti mbinu mbalimbali za kutengeneza pesa mtandaoni. Sio, umenielewa? So usitegemee kupata material ya forex tu. So kama hujapendezwa na material ya forex, unaweza ukajifunza vitu vingine zaidi ambavyo vitakufanya upate pesa zaidi na zaidi. So hakikisha umesubscribe channel hii, umeshare video hii, umelike na umecomment. Kitu kikubwa ni kusubscribe. Kitu kikubwa ni kusubscribe hii channel hii iweze kufika mbali. Kumbuka natengeneza video hizi si for free kabisa, sipati chochote, hakuna mtu yote ananilipa. Na wewe mpaka sasa hivi unatazama video hii hujalipia chochote, unatazama video hii bure. So maana yake ni kwamba ili mimi niweze kupata nguvu zaidi ya kuendelea na kuweza kuupload video kali kama hizi na zaidi na zaidi, Lazima nipate motisha, lazima nipate moyo. Na motisha naipata vipi? Hakikisha umesubscribe, hakikisha umelike, hakikisha umecomment. Mimi nikiona hivyo napata nguvu zaidi na nitazidi kutengeneza material makubwa zaidi na zaidi ya kufanya wewe kijana uweze kufikia malengo yako au uweze kutengeneza pesa mtandaoni. Jua kwamba mtandao ndio sehemu pekee ambayo utaweza kutengeneza pesa nyingi. Na pesa sasa hivi zinahamia mtandaoni. Pesa sasa hivi zinahamia mtandaoni kwa sababu mapinduzi makubwa ya teknolojia yamesababisha watu ambao wanajihusisha na teknolojia ndio watu ambao wanapata pesa nyingi. Huwezi ukawa tajiri haraka kama nilivyokuwa mimi kama ufanyi biashara ya mtandaoni. Utafanya biashara ya kuuza nguo lakini utachelewa. Utafanya biashara sijui ya kuuza mitumba utachelewa, sijui na nini utachelewa. Lakini biashara ya mtandaoni ni biashara ambayo itakufanya uwe tajiri ndani ya muda mfupi kama ukiwa serious. So hakikisha umelike, umecomment na umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata mbinu kama hizi ambazo nakuwa naziupload kila siku. Lakini pia tunaenda kwenye kipengele cha mwisho ambacho ni cha tatu kinachoitwa how to connect. How to connect hapa ni namna gani ya kuwasiliana na mimi. Tayari umeshaangalia video hii, labda unasema mimi nataka kujifunza forex, nataka kujua fursa hii ya forex, unafanya vipi? Kitu cha kwanza unatakiwa ujue kwanza akaunti zangu za social media ninazotumia, pia huko tunaweza tukawasiliana. Pia nimeweka hapo chini kwenye description box, nimeweka linki za mitandao yangu ya kijamii, lakini pia namba yangu ya WhatsApp nimeweka hapo chini kwenye description box. Hakikisha umenitafuta WhatsApp kama una maswali zaidi au unahitaji kulipia course, si tumeelewana? Lakini pia kuna free Telegram community. Hii ni free, huku na post signal za bure. Pia unaweza ukawa ukishajiunga na hii community na ile group letu, utakuwa unaona namna gani ambavyo watu wana win, watu namna gani ambavyo wanapata pesa. So utaweza kupata vitu kama motivation, utaweza kupata taarifa mpya zinazotoka kwenye forex, taarifa mbalimbali. Yani unatakiwa tu uwe connected, uwe tayari, uwe karibu na ulimwengu huu wa forex. Unaweza kujiunga na Telegram community ya bure. So hakikisha umeangalia hapo kwenye description box nimeweka kila kitu, namna ya kunipata kwenye social media, lakini pia nimeweka namba yangu ya WhatsApp na free Telegram community. Lakini pia kama utahitaji kuzijua kozi kiundani, gharama yake, I hope kila mtu ameelewa, lakini kubwa zaidi ni ukumbushe, hakikisha umesubscribe kwa sababu kwenye channel hii nitakuwa na post vitu vingi ambavyo vinakufaa wewe kama kijana. Hii ndio channel ambayo unatakiwa uwe umeifollow. Usifollow channel za udaku, usifollow channel ambazo hazielezei vitu ambavyo vitakuja kukusaidia wewe. Hakikisha umesubscribe kwa sababu huku nitakuwa na post video, sio nitakuwa nishaanza kuposti video ambazo zinaelezea namna gani ya kupata pesa, mbinu mbalimbali za kupata pesa ambazo unaweza ukazitumia wewe kupata pesa mtandaoni. Unajua hakuna kitu kizuri kama kutengeneza pesa ya mtandaoni, kwa sababu ni pesa ambayo hutoki jasho, ni pesa ambayo ukiwa na bando lako muda wowote unaitengeneza na saa yote, na hakuna kikomo kwenye utengenezaji wa pesa ya mtandaoni. Ndicho kitu ambacho ni kizuri, na ndio maana watu wameweza kuwa matajiri, tumeweza kuwa matajiri tukiwa wadogo kupitia biashara hii ya mtandaoni. So biashara ya mtandaoni ni kitu ambacho wewe kama kijana unatakiwa uanze kujifunza kuanzia leo. Na unajifunza wapi? Hapa hapa kwenye channel hii ya YouTube. So hakikisha umesubscribe, umelike na umeshare. Hakikisha umeangalia kwenye description box hapo uweze kupata hayo material zaidi, lakini pia namna ya kuconnect na mimi, namna ya kunicheki WhatsApp, namba zipo hapo kwenye description box. So guys, welcome to the Trading Academy. Bye.